Hali gani mwanafamilia na mdau wetu mkubwa kabisa wa Safi Online, ni wakati mwingine tena huu hapa tumekutana ili tuweze kujuzana yanayoendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Ukisikia vita imeanza upya ni kati ya hawa wanawake wawili, yani Sabra na QueenDarleen ambao walikuwa ni wake, yani ni wake wa Isiaka. QueenDarleen bado ni mke wa Isiaka japo kuna matatizo ya familia yalitokea, lakini hajapewa talaka zote. Ni kwa hiyo tunamuita bado ni mke wa Isiaka na huyu mke mwenzie Sabra na yeye ameamua asiwe mnyonge, amekuja na kumjibu QueenDarleen kwa kile kinachoendelea katika mitandao ya kijamii baada ya QueenDarleen kuweza kuposti moja ya video akizungumza akifichua siri za Sabra kuwa na mapaja meusi sijui nini na nini, kama moja ya posti hapo chini tu ilivyokusogezea. Sasa Sabra ameona asikae kimya, ameamua na yeye aje amjibu QueenDarleen, yani mke mwenzake huyu, kuhusiana na kile kinachoendelea kwenye mitandao ya kijamii. Video yenyewe ambayo Sabra ameiposti ni hii hapa ambayo na mimi nimependa niwasogezee. Hebu tuitazame video hii hapa, tukirejea tunasoma komenti za wadau wamesema nini.
Nahisi bado mazungumzo hayajanihusu, sio mada yangu inayozungumzia kwa sababu sina unachokisemea. Halafu tuseme ninayo makovu mwili mzima, ila mi sina talaka hata moja juu ya kwamba umtishi. Uona ngapi unatembea nazo kwenye pochi? Alafu kaganda sasa kutoka atoki, yaani hapa ingii mtu atoki mtu. Kama upo tulia, kama moja unarukaruka kama bisi ili weje, si upo tulia babu, eh? We tulia, kama upo we tulia, yaani we tulia, ushajulikana kama upo basi. Waarabu tunasema khalas, kwao kama hau
Nafikiria mmesikiliza Sabra alichokizungumza kuwa Darleen anatembea na talaka ngapi kwenye pochi. Yeye mwenye mapaja meusi hana hata talaka moja ambayo anatembea nayo kwenye pochi. Moja ya issue ambayo inaendelea kutrendi sana katika mitandao ya kijamii baada ya hawa wake wa Isiaka kuendelea kuchambana na kupostiana vijembe vizito sana, wakiendelea kuanikana mambo yao ya asili. Lakini sasa wadau mbalimbali wameandika komenti zao kwenye ukurasa huu wa Sabra baada tu ya Sabra kuweza kuposti moja ya video hii hapa ambayo tumetoka kuitazama hapo, akimshushia kichambo kizito sana QueenDarleen, baada ya QueenDarleen na yeye kumshushia kichambo kizito sana huyu mke mwenza ambaye ni Sabra. Maoni yamekuwa mengi na sisi tumeona hebu acha tupitie maoni hayo, wamesema nini wadau. Huyu hapa akaja akasema kwamba huyu Sabra alitakiwa niwe mke mwenzake, awe mke mwenzake na mimi tuchambane mpaka basi. Oh, huyu Sabra ilipaswa uwe mke mwenzake na huyu jikeshupa. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba okay, tuachane na makovu, kwani ndugu zetu Wazalamu mnapenda kujifanya Waarabu au Wazanzibar. Kwa nini ndugu zetu Wazalamu mnapenda kujifanya Waarabu au Wazanzibar jamani? Lakini huyu akaja akasema kwamba huyu naye anajishtukia tu, hebu tulia kwanza, usijishtukie tu, bado mambo yanakuja, wengine bado tupo nao, unajishtukia nini? Mbona wewe alikuacha akaenda kwa wengine na wengine akawaacha akaenda kwa mwingine, hebu tulia, upake mkorogo vizuri. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba wambea mkeni, kwani Darleen anaulizwa anatembea na talaka ngapi kwenye pochi? Akaweka emoji za kucheka kichambo nyo. Kwani QueenDarleen anatembea na talaka ngapi kwenye pochi? Lakini huyu hapa akaja akajibu akaweka emoji za kucheka, mpaka sasa Sabra tatu QueenDarleen moja jamani, mpaka sasa Sabra tatu QueenDarleen moja. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba yeye naye anachamba kidogo bana, hata sijapenda angetoa kichambo Kichambo kizito hapo, basi Insta ingechangamka, imepoa sana jamani. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba huyu anatembelea upepo wa Queen, hana lolote, kaona kadoda hatajisikia sasa hivi katafuta pa kutokea tena. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba kwani lazima afanye hivyo jamani? Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba angekuwa mke mwenzangu na angekuwa mke mwenzake na Gigi ingetisha sana, yani ingekuwa vichambo juu ya vichambo tu. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba hawa wanajuana, Waswahili hujuana kwa vilemba jamani. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba inakuwaje Ambaruti. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba na sauti yake mwenyewe ya shisha sasa. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba muongo huyu dada simuelewagi kabisa, amedoda amedoda. Yani hamuelewi kabisa huyu dada. Hiki ndo kinachoendelea katika mitandao ya kijamii kuhusiana na hawa wake wa Isiaka, yani QueenDarleen na SABRAH. Mambo yanaendelea kuwa magumu, mambo yanaendelea kuwa kama ifuatavyo, na sisi tutaendelea kuwasogezea kile kinachoendelea katika familia hii ya Isiaka.